MZEE MKWABI ambaye ndio mimi, si ndio? Ya mimi nahusika na sanaa kwa ujumla, lakini tuseme nahusika na sanaa kama kucheza ngoma zetu za kiasili, lakini hata hivyo vile break dance naweza nikacheza, lakini sasa kwa umri wangu sasa kidogo hiyo imeanza kutoka, lakini zingine ni swala zima la uigizaji, mambo ya maigizo, ndio taaluma niliyosomea, uigizaji huo ambao tunatumia maneno, na uigizaji tunaita uigizaji bubu, kwamba unajieleza kwa kutumia viungo vya mwili wako. Matendo zaidi ndio yanatawala katika kila ambacho unakifanya. Kwa mfano kwa hiyo ni mfano tu. Hapa naigiza. Sasa ule ndio uigizaji bubu.
Okay.
Lakini sasa kuna tekniki vile vile za uigizaji bubu. Unaweza ukafanya vitu kama hivi labda, watu wanaona kama una kitu unakiangalia hivi kama umeshika kioo, lakini hakuna kitu pale.
Kama umeshika kioo unajua. Umefanyaje? Umefanyaje?
Ndio hivyo sasa.
Mr. Nkwabi.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Sasa unapendezwa na uigizaji wa vijana wa sasa hivi kwa ujumla?
Ya kwa ujumla vijana wanajitahidi. Wanajitahidi sana. Kila mmoja sasa hivi unajua tuko kwenye competition, kwamba tunapambana. Kwa kila kijana anajitoa, anajaribu kufuata maelekezo ya director wake, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo sasa na kwa kufanya hivyo, tunasema kuna wivu, tunauita uwivu wa maendeleo. Wivu wa kusonga mbele, sio ule wivu wa kusema kwamba jamaa anafanya vizuri sana, ngoja nimwendee kwa mganga wa kienyeji. Yaani unachofanya wewe unajituma zaidi pengine ya kwake, au unajifua zaidi ili uweze kufanya vizuri zaidi.
Katika uchezaji, tuachane na kwenye sijui kutafuta market, sijui kufanya nini, kwenye uchezaji, hisia, uwasilishaji. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hadi leo Tanzania bado haijatokea mtu kama marehemu Steven Charles Kanumba.
Wapo bwana. Wapo. Yule inategemea na zile sanaa alizokuwa anafanya. Okay. He was wonderful, alikuwa mzuri zaidi. Alikuwa anafanya vizuri. Lakini ukiangalia hapa wanaposema hakuna aliyejitokeza, je, wamewaangalia wasanii wote wakaona kwamba wakafanya comparison? Kwa sababu huwezi ukalinganisha husika na husika, zinatofautiana husika. Mimi naigiza ya mzee, utanikompea na mtu mwingine? Haiwezekani. Hata vijana vile vile kuna vile vionjo vingine, vionjo vyako na huyo bwana anayepiga picha hapa viko tofauti, viko approach zenu zinakuwa ni tofauti. Kanumba alikuwa mzuri, mwigizaji mzuri, na alikuwa na uwezo mkubwa tu wa kujibadilisha. Yani alikuwa na uwezo huo wa kuivaa husika yake kama ambavyo inatakiwa kwenye script.